Mimi nimeona kutana na mtumishi mwenzangu mmoja, ilikuwa ni kazi sana mkoa fulani, sitausema. Sasa huyu mpendwa, yeye alikufa mtu wa muhimu sana katika familia yake, akapewa kiti cha ukoo. Alipopewa kiti cha ukoo, akihubiri hapa mtaona moto, lakini anasimamia matambiko, lakini anasimamia mila zifanyike, na anahakikisha watu wote wanashiriki. Usiposhiriki atakupigia simu, kwa nini hujaja kushiriki kwenye mila? Lakini wakati huo huo utasikia Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Tatizo sio yeye, mwambie tatizo ni kiti. Tatizo sio yeye, sio yeye anaamua kuishi hivyo, anampenda Yesu kabisa, lakini kiti Bwana kinaweza kikampelekesha mtu. Kuna mtu ambaye alikuwa anapenda ibada kabisa, alikuwa anampenda Mungu kabisa, alipopata kiti fulani hata ibadani haji. Ghafla hata nguvu ya maombi haipo. Hutamwona hata anasoma Biblia, hatakwambia niko busy, hatakwambia kuna jambo hili. Na shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu, anahakikisha anampa ratiba na kazi za kutosha, kiasi ambacho anaitoa ratiba ya Mungu kama vile sio ya muhimu, anaweka ratiba zingine akifikiri ni za muhimu, kumbe ndio uangamivu wake. Kiti kinaweza kikabadilisha msimamo wako wa kiimani. Usipokaa sawa, kiti kinaweza kikabadilisha msimamo wako wa kiimani. Nilikutana na mtu ambaye amekaa kwenye kiti fulani, akafatwa na wazee. Wazee wakamwambia, mwenzako alikaa hapa miaka mingi kwa sababu kuna kitu alifanya hapa. Wewe umeingia hapa, hatuoni hata ukitutembelea. Hatuoni hata ukitutembelea, tunakuona tu fellowship, fellowship. Hiyo fellowship itakumaliza, tutakumaliza sisi. Hakikisha umekuja kutuona. Akapigia watumishi akasema, mtumishi, nimekutana na vitisho. Tukamwambia sio vitisho, kuwa serious. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tukamwambia sio vitisho, kuwa serious. Hiyo nafasi kabla hujakaa uliomba. Akasema ndio kuombea nini? Hapo ndio tunaombea nini? Baada ya kufundishwa namna ya kuomba, akaachilia damu ya Yesu yeye mwenyewe, akaomba toba kwa ajili ya kile kiti, akafunika kwa damu ya Yesu ya Pasaka, halafu akaachilia neema ya Bwana ikae pale, halafu akamwambia Yesu, wewe ukae hapa, mimi niwe kama mjumbe wako tu, napokea maelekezo kutoka kwako. Yesu alipokaa kwenye kile kiti, wale wazee hawakuwahi kumtembelea mpaka anamaliza ile nafasi yake. Kwa nini? Ukishabadilisha umiliki, na wale waliokuwa wanafuatilia umiliki wao wanakaa pembeni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.